From there, we may have more leads.
Meanwhile, religious leaders from Embu are alarmed over the high cases of suicide among the youth. They are calling on various stakeholders to help prevent the vice in the area. The leaders under Kenya Pentecostal Bishops and Pastors Forum have raised an alarm over young people losing their lives due to depression and mental illness. Led by chairman of the Embu chapter, Apostle Simon Mwaniki, they have also expressed concern over increased cases, increased use of bhang and drug substance among the youth.
Ambalo limekuwa likituudhi sana, ambao tumekuwa tukiangalia tukaona ya kwamba vifo ya vijana imekuwa ni mingi sana, hasa area hii ya kwetu, na hata tukiangalia ni kama Kenya mzima tu. Na hilo jambo limetuudhi sana kama wachungaji, ikijulikana ya kwamba sisi ni wazazi, na tukiwa wazazi na tukiwa pia wachungaji, pia tunaongoza watoto na wanalika. Mazishi ya mwanalika si kitu ambayo inatarajika, maana sisi kama wazazi tunatarajia kwamba mtoto anazaliwa ili akasike baba yake ama mama yake, na hilo jambo pia linachangiwa na hilo jambo chama na amesema sana kutumia mihadarati pia, na tungeomba wanalika wetu waweze kujizuia kutumia mihadarati, maana wanajaribu kutumia kusolve ama kumaliza shida, lakini shida haiwezi kuisha kwa hiyo jambo.
Right, we are now taking a short breather here on KTN.